He's taken.
Taken?
He's taken.
Kwani
Labda leo ndo akatae.
Wewe na wewe uache haraka bana, mbona haraka dogo bana, ndo nakuja bana, taken by who bana?
Ndo nani kakwambia wewe? Nani kakwambia? Labda leo ndo aseme kwamba sio.
Msilazimishe haya mambo bwana.
Mimi nakwambia.
Ibra is still coming.
Alafu sasa akasema ni of course, alafu atatuambia siri ya long relationship. Anawezaje kumudu mahusiano ya mbali?
Long distance.
Long distance, yes.
Ah.
Unawezaje kudumu?
Alafu kweli, hebu tuongelee hiyo.
Yaani unawezaje kuya maintain haya mahusiano ya mbali hivyo?
By the way, mimi nilikuwa sikumbuki kuhusiana na hiyo, na pia nilikuwa hata sijali sana kwa kweli, lakini sababu umeiraise ile ni kiki ama ni kitu ya ukweli bro?
Umejali tu.
Miriam, she's my sister na
Yeah, there you go. She's your sister of course, yeah.
Jamani.
Nilikuwa nashangaa mimi hiyo lavidavi from where?
No, hasa hapo kuna stages. Inawezekana walianza kwenye usister, ufriend na ugirlfriend na uboyfriend.
I say, yani uanze usister afu uende girlfriend, wewe utakuwa ni nyang'au.
Au ili mimi kama leo amesema ni sister wake, maybe alianzia kule
Sija kusema.
Let him say.
kwenye nao wamekuwa what's happened? Nini kimetokea mpaka mmejikuta tena mmekuwa mtu na kaka yake, mtu na dada yake? Nini shida?
Ni support za kusapotiana hapa na pale. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anasupport sana. Yeah.
Yaani vile
Umemaliza?
Kweli jamani.
Ndio umemaliza?
Yaani watu wanapenda
Ladies and gentlemen, speaking
Aya sasa.
kukanana jamani.
of Mlimbwende, anaitwa Miriam Odemba, ni one of the beautiful woman ambao tumekuwa blessed plus 255.
Kwa nini?
Anasimama kama model internationally, au sio?
Mrembo kabisa.
Yuko na chocolate in color, mtoto mzuri akinywa kipara na kaa akipiga wigi yule pale, yani
Hatari. Akiweka kitambaa chake kile cha udemba, kipindi kile unajua ndio mwanzo wa vile vitambaa vya udemba kujifunga.
you know what I mean?
Watoto wa kike ni yeye.
Kiasi kwamba mimi mwenyewe namsikia yule niko skuli.
Ni dodo. Yaani ni dodo. Ibra kaokota dodo yani.
Subiri mami, kama mimi namsikia Ibra namsikia Odemba niko skuli, wewe umenisikia mimi niko skuli. Leo mmedate, yani hapa katikati hapa kulitokea nini hapa yani?
Kaka, big shout out sana kwa J-Lo. J-Lo ana raise talent sana.
Aka anaga shida.
So
Ni kweli mambo ya mahusiano yalitokea au ni kutengeneza tu vibe ya watu wakuelewe kwenye game?
Ni sister na namu appreciate sana. Yeah, na nampenda pia kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kitu ambacho nakifanya.
Ibra alienda kumpokea Adamu.
Connection ilikuwaje ya wewe na yeye?
Alienda kumpokea airport na maua na manini.
Connection ni sister kafika, lakini lazima umuoneshe heshima kwa sababu ni mtu ambaye amekaa kwenye industry muda mrefu, amefanya vitu vingi. Yeah, na ana heshima yake. So haikuwa mbaya kumpokea vile.
Okay, sawa. Hivi mlijuanaje yani mlikuja yani mkajuanaje? Ilikuwaje yani nani aliwaunganisha kuwalinka?
Mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni Seacliff nadhani, nilikuwa nimeenda kidogo kutembea tembea, maana mimi sio mtokaji sana. Kwa kuna siku nilitoka nienda kasino, nikakutana na Miriam, Konde Boy akaniambia bana ni dada yetu ni kitambo sana kaka, tuko kijijini huko. Akasema ah, okay. Okay, so nikamsalimia, akasema napenda sana kazi zako. Okay, thank you so much. Yeah, hivyo ndo tukaanza pale kujuana.
Ndio mkaanzia hapa kuwasiliana.
Yes.
Kaka kaona kasino kaka. Una kasino unataka game gani?
Mimi sio mchezaji sana wa kasino, lakini siku moja moja natokaga na bro akienda na ndugu zangu, familia kama familia. Mimi sio mtokaji sana lakini yes, yeah.
Naenda kuvibe tu nini, si ndio?
Ukaona mtoto pale nini? Wewe ulivyomtizama ukaonaje kwamba hii mbona fresh au
Kwa uzuri ni mzuri, ana uzuri wake. Yeah, mashallah, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. So lakini ni sister.
ni sister eh?
Yeah.
That's what's up yo.
Kwa hiyo okay, so status inasemaje sasa kama Miriam ni sister, kwamba now uko single, uko kwenye relationship ama complicated?
Mimi sasa hivi bado sijapata bado.
Yeah.
Naendelea
Kusearch.
Kucheck it out.
kutafuta kijana wa watu, maana unajua bwana, kupata mtu ambaye anaweza kuvumilia mtu uende kazini unarudi, kwa sababu sio wasanii tunaweza kutoka usiku na kunaenda kufanya show. Huyo mtu inabidi awe na moyo kidogo ambao uko inabidi upate mtu machua kidogo. Yeah, so naendelea kutafuta.
Na Miriam Odemba, she's matured. Yes, amekuwa. Yani kwa
Mami na feel ungemwacha
Sema
Miriam pale.
Ibra ajitafute bana.
manager Ibra anavyocheka mimi napata mgagasiko na sema kwani yani itakuwa ni kweli au
Nafahamu muziki bana ni eti ili mtu aongelewe, hizo ndo ma showcase, vitu kama hivyo, ma showbiz.
Showbiz.
Kwa hiyo kama hivyo inabidi tukuulizie kuhusiana na mambo ya Odemba, kumbe hata hapana.
Lakini sasa yeye hajawahi kwenye page yake, hajawahi kumpost Miriam, si ndio? Hata kama umeshawahi kumpost
Nishawahi kuposti lakini ni vitu vya kawaida, kwa sababu mtu anapokuzungumzia vizuri lazima umpe shukrani yake.
vya kawaida.
Ni mtu ambaye amekutangulia, amefanya vitu vingi.
Okay.
So
So issue ni kwamba damu waga yanaonekana kama ni mapenzi ya sehemu moja.